Ni kipindi cha maandalizi ya kilimo cha korosho, kilimo ambacho ni tegemeo kubwa kwa uchumi wa mikoa ya kusini na wananchi kwa ujumla. Korosho, ili uzalishaji uongezeke, ni lazima shamba liandaliwe vizuri kwa kulifanyia usafi, kuondoa mapori sambamba na kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo juu ya upuliziaji wa dawa za kuua na kukinga wadudu waharibifu. Kwa miaka kadhaa nyuma, wakulima kilio chao kikubwa katika kipindi hiki ni juu ya serikali kuchelewesha pembejeo ambazo baada ya usafishaji wa mashamba huanza zoezi la upuliziaji, hasa dawa za maji kwa ajili ya kuua wadudu. Kilio hicho hakiwezi kusikika msimu huu kwa sababu tayari serikali imeshafanyia kazi malalamiko yao na sasa pembejeo zimeshaanza kuwafikia wakulima ambao wanapatiwa bure bila kuchangia chochote. Msimu huu serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 90 kwa ajili ya pembejeo hizo, ikiwa ni ongezeko la bilioni 70 kutoka bilioni 20 kwa mwaka uliopita. Hapa ni bandari ya Mtwara ambako meli ya MV Boss 7 iliyobeba shehena ya tani 5623 za salfa ya unga inatia nanga, huku mzigo ukianza kushushwa tayari kwenda kusambazwa kwa wakulima, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti.
Na huu ni mwendelezo wa zoezi ambalo limeanza takriban miezi mitatu iliyopita. Na mpaka sasa, kwanza nipende kutoa taarifa kwamba tushapokea pembejeo kwa maana madawa ya maji lita 1,470,000, takriban asilimia 80 ya mahitaji yote ambayo yapaswa kufanyika, na tuendelea kupokea mzigo. Kwa upande wa madawa ya unga au salfa ya unga, tushapokea kilo 4,300,000, tani 4,300, na leo kama unavyoona meli inaendelea kushusha. Katika meli hii uko mzigo wa kilo 5,623,000 ambao tutaendelea kupokea. Kwa hiyo hapa ndiko ambako viuatilifu hivi vinapokelewa, kwa maana kilimo cha korosho kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa yote inayolima. Kwa mkoa wa Mtwara tumeendelea kupokea na kuzigawanya kwa wakulima kama ilivyokusudiwa, kwa sababu kazi itakuwa zikafanywa kazi katika mashamba. Kama mkoa, kwa maana ya salfa ya unga, katika kilo milioni 4.3 zilishapokelewa, kilo milioni 2.300,000 zilipokelewa katika mkoa wa Mtwara na kusambazwa katika halmashauri zote 9, kwa maana ya wilaya zote 5. Ili kwa upande wa viuatilifu vya maji tulipata katika ule mgao tulipata lita 804,000 ambazo nazo tayari zimeshaanza kusambazwa katika maeneo yetu mbalimbali ya mkoa wa Mtwara.
Kisha mkuu wa mkoa Gaguti anawaonya watu wasioaminifu wenye dhamira ya kuhujumu zao hilo.
Mzigo huu au viuatilifu hivi vifike kama ilivyo kusudiwa. Tuna maelekezo tushatoa na mwongozo ushatolewa, wazingatie miongozo tuliyoitoa na viuatilifu viwafikie wakulima kama ilivyokusudiwa. Kwa walio jaribu kukiuka taratibu, na tumechukua hatua. Nipende kutoa taarifa pia katika wilaya ya Tandahimba kuna takriban lita 400 zilijaribu kuchepushwa, lakini tunashikilia watu 12 katika hatua hizo. Katika hao wanne ni watumishi wa serikali na nishatoa maelekezo. Nipende kutoa taarifa kwamba tumewasomesha kazi watendaji wawili wa vijiji na maafisa kilimo wawili ambao walijaribu kuhujumu zoezi hili. Kwa hiyo ndio kama fundisho kwa wengine kwamba tunapofanya zoezi hili umakini uelekezwe kama ambavyo serikali imekusudia kwamba wasimamie zoezi hili, viuatilifu viwafikie wananchi kama ambavyo imekusudiwa.
Pembejeo zote kutoka ghala kuu ambalo liko hapa Mtwara hazipotei njiani. Kwanza tunazisindikiza hizi mpaka katika maghala ya vyama vikuu. Mwisho tunahakikisha mkulima kule mwisho anafanya nini, anapata pembejeo ambayo ambayo iko katika mpango.
Na hii ndiyo kauli ya mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania CBT, Brigedia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile kwa wakulima wa korosho.
Serikali inachokitoa ni kwenda kujazilizia pale jitihada za mkulima zilipofikia. Labda nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa wakulima wenzangu, tunapopata pembejeo hizi tujue pembejeo hizi zinakwenda kutop up kila ambacho sisi wenyewe tulijiwekea. Tutakapouza mazao tuwe na utamaduni wa kununua pembejeo zetu kwa ajili ya msimu unaofuata. Hizi ni jitihada ambazo serikali imefanya, lakini pia lazima zisupplement jitihada zetu wakulima binafsi.
Wakulima wa zao la korosho wanaunganishwa na vyama vyao vya ushirika katika maeneo yao, lakini mlezi wao mkuu ni vyama vikuu vya ushirika ambavyo kwa Mtwara ni viwili tu, TANECU kinachohudumia wilaya za Tandahimba na Newala pamoja na MAMCU kinachohudumia Masasi, Mtwara na Nanyumbu.
Biadia Matipa ni meneja mkuu wa chama kikuu cha MAMCU, anaeleza namna ujio wa pembejeo mapema unavyosaidia kuongeza uzalishaji.
Nianze kuishukuru serikali kwa kutuona sisi wakulima wa korosho kwa kutupatia pembejeo bure, na huu ni msimu wa pili. Kwa msimu uliopita pia tuliletewa pembejeo bure, zilisaidia kwa sababu msimu uliopita wa 2021 makusanyo yalikuwa ni tani 65,000. Ukilinganisha na mwaka jana tumepata tani 69,000. Kwa hiyo uzalishaji kidogo uliongezeka. Na mwaka huu pia naweza nikasema mwaka jana tulipata pembejeo bure lakini zilichelewa kidogo kufika. Lakini mwaka huu serikali imeboresha zaidi kupitia waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, amehakikisha pembejeo zimefika mapema na kwa wakati. Kama sasa hivi tunaona wakulima mashamba yote tuliotembelea wameshaanza kupuliza mikorosho. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu uzalishaji utakuwa ni mkubwa zaidi kulinganisha na ule wa mwaka jana. Hata kwenye makadirio yetu tumekadiria kupata tani 85,000 za korosho kwa hizi wilaya tatu ya Masasi, Mtwara na Nanyumbu.
Vipi kwa upande wa wakulima wenyewe, wanazungumziaje mpango huu wa serikali kuwasambazia bure pembejeo msimu huu?
Tunatoa shukrani kama tukiwa ni wakulima wa mkoa wa Mtwara kwa ujumla. Tunamshukuru sana rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutusaidia pembejeo. Ikiwa na maana kama sio kutufanyia ile support ya kutupa pembejeo, sisi hali ingekuwa ni ngumu kwa wakulima. Hususani kila kitu ingekuwa tunakava wenyewe peke yetu. Lakini yeye ametupa support ya dawa, tunashukuru hilo. Ila tu agizo lingine tunachokiomba upande wa serikali, ile dawa kidogo ifike kwa wakati. Wanavyotugaia kama hivi ishafika leo, tushagawana, basi ikiwezekana kila baada ya wiki inakuja, isiwe inachukua muda mrefu. Ikiwa naona mikorosho sasa hivi ishaanza, kama shamba la kwangu mimi hapa tayari ishachipuza mikorosho, kwa hiyo ni tayari kwa maandalizi ya kupiga dawa moja kwa moja.
Mimi nafikiri msimu wa mwaka huu kwa kweli umekuwa mzuri kidogo, kwa sababu yani mwendelezo unaonekana kwamba serikali kutupatia pembejeo. La isingetuletea pembejeo, maana yake mambo ingekuwa magumu zaidi. Hata kama tuna uwezo wa ukulima ule mdogo mdogo, lakini kwa swala la pembejeo ndo limekuwa kubwa zaidi kuliko swala lingine, kwa sababu mkorosho hauwezi kuzaa vizuri bila kupata pembejeo, hususan dawa ya kupuliza ya kuua wadudu na dawa za kuzalisha.
Sasa kuna hawa wanaohusika na uchanganyaji na upuliziaji wa hivi viuatilifu vya maji na salfa ya unga, wana jambo na wao la kuieleza serikali juu ya taaluma yao.
Hii kazi nimeanza mwaka 2017 na imeweza kuniletea mafanikio katika maisha yangu. Nimeweza kuendesha familia, lakini pia nimepata sehemu ya makazi na sehemu nimejenga hapo nyumbani. Katika hii kazi kuna licha ya mafanikio, kuna changamoto mbalimbali. Kwa mfano changamoto hizo, unaweza kwenda baadhi ya mashamba ukakuta kidogo shamba lipo vizuri kwa maana halijalimiwa. Sasa mule unaweza kukuta kuna mashimo, visiki, upupu, baadhi ya wanyama wakali wanaotambaa kama nyoka. Kwa hiyo kidogo inakuwa sehemu moja hapo ya changamoto ya kazi hii. Yes. Kwa hiyo kitu nilichoka na shauri serikali kutokana na changamoto hizi hapa, kidogo waboreshe swala la mikopo kama waliofanya pembejeo mwaka huu. Pembejeo mwaka huu kidogo ya dawa naona iko vizuri. Kwa hiyo benki ya kilimo kwa kupitia Mama Samia angeweza kusisitiza kidogo kuiboresha, ikawa mikopo inapatikanika kwa wakati. Aidha kwenye mwezi wa tatu hizi shughuli zinapoanza kwenye kusafisha yale maeneo, ikawa ile imeshapatikanika, wakulima wakaweza kujikimu.
Katika msimu huu serikali imeagiza jumla ya tani 25,000 za salfa ya unga pamoja na lita 1,500,000 kwa viuatilifu vya maji. Kutokea Mtwara, mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.